Eneo jingine ambalo nataka kuzungumza nanyi leo ni kuhusu maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika tarehe 27 mwezi Novemba mwaka huu na uchaguzi mkuu utakaofanyika mwakani. Katika kipindi cha uchaguzi, kila mmoja wetu anatakiwa kujipanga kufanya kazi zake vizuri zaidi. Tumejipambanua kulileta taifa letu pamoja. Hivyo ni jukumu la kila mmoja wetu kuhakikisha taifa letu linabaki kuwa moja na salama. Uchaguzi utapita, lakini Tanzania itabaki. Tunataka kubaki na Tanzania iliyo salama na Tanzania yenye utulivu ili shughuli za maendeleo ziweze kuendelea. Hivyo ninalitaka Jeshi la Polisi kuwa macho katika kipindi chote cha kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Polisi hakikishe yoyote anayejaribu kuhatarisha amani ya nchi yetu kwa kisingizio ya chaguzi hizo anachukuliwa hatua haraka na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria.